Mbegu za mchicha. Mbegu za mchicha zina faida kubwa sana na watu wengi wanafahamu hili, lakini wasiofahamu hili acha niwafahamishe kama mbegu za mchicha ni tiba nzuri katika upande wa tiba. Kama una baadhi ya maradhi basi nisikilize vizuri kwa sababu na nikupatie dawa inayotokana na mbegu za mchicha. Kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Nadhani mbegu za mchicha zinafahamika sana. Sasa mbegu za mchicha ni lishe iliyo bora sana ama ni tiba nzuri sana katika baadhi ya upande wa maradhi. Kama una tatizo la upungufu wa kinga mwilini, basi unaweza kutumia mbegu za mchicha kwa ajili ya kuweza kuboresha kinga zako. Una udhaifu wa kinga, una shida ya kutokwa na damu puani mara kwa mara, yaani una changamoto ya kutokwa na damu puani mara kwa mara, basi mbegu za mchicha zina uwezo wa kuweza kutibu changamoto ya kutokwa na damu puani. Inatibu na kuweza kuongeza kinga zako za mwili. Pia inalinda seli hai za damu. Kama una changamoto ya seli zako za damu, basi unaweza kutumia mbegu za mchicha kwa ajili ya kuweza kuboresha kinga zako za mwili, lakini pia kuweza kulinda seli zako za damu na pia kuweza kutibu changamoto ya kutokwa na damu puani. Kwa wale wenye watoto wenye shida sana ya mapafu ama homa ya mapafu mara kwa mara, basi wanaweza kutumia mbegu za mchicha kama tiba kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Wale wenye pumu, yani asthma, kama una pumu ya mara kwa mara inakuwa inakusumbua na kifua kinakuwa kinakubana sana, kuweza kupata maumivu kwenye kifua mpaka sehemu za uti wa mgongo, basi mbegu za mchicha ni tiba bora kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya pumu, mfumo wa mapafu pamoja na upande wa kifua. Jinsi ya kutumia mbegu za mchicha kama tiba kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hizo, basi nisikilize vizuri niweze kukueleza jinsi gani unaweza kutumia. Mbegu za mchicha natakiwa uzisage, yani uzisage na kwanza zinatakiwa ziwe kavu, kisha usage. Ule unga wake ndio unatakiwa utumie katika uji mwepesi au maji ya uvuguvugu asubuhi na jioni kila siku kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hizo zote nilizoweza kukuelezea. Na maana kwamba utakapotumia ndani ya siku 7 mpaka wiki siku 7 mpaka siku 14, basi utaweza kuona mabadiliko yaliyokuwa mazuri sana kutokana na changamoto zako zinazoweza kukusumbua. Kama una tatizo kubwa kidogo, basi unaweza kutumia mpaka wiki 3. Lakini utakapotumia kwa muda wa wiki 2 mbegu za mchicha, utaweza kuona manufaa na tiba iliyokuwa nzuri sana katika upande wa tiba. Hii ni faida moja nzuri sana pindi utakapotumia mbegu za mchicha. Na mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Subscribe katika channel yetu ya YouTube Witch Doctor Traditional, utapata tiba, utapata mafunzo mengi sana kuhusiana na tiba. Hivyo usisahau kulike, kucomment, share ili wenzako nao wapate kujifunza. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.